Ndoa nyingi zina vilio kwa sababu ya maneno. Kuna watu leo wamepata mpaka stroke, wamepata pressure kwa sababu ya maneno. Maneno yanayoumiza, maneno yanayovunja moyo. Wengine wamekutana nayo kwa marafiki ambao hawakutegemea, kwa marafiki ambao waliwapa siri zao wakijua hawa ndo marafiki, wakashirikiana nao, akakufahamu vizuri, akaelewa. Nakumbuka mtu mmoja yeye alikuwa anamueleza mwenzake akajua wanaomba, akamwambia wewe unaniombea. Sasa alipomwambia yale, yule ndugu akaja kusikia kwa mtu anamwambia pole bwana. Yeye hajawahi kumwambia mtu isipokuwa yule rafiki yake. Pole bwana, kumbe unapitia hili, kumbe unapitia na hili. Aisee, pole sana. Akashtuka, kwani nani kasema haya? Kumbe ni rafiki yake mpendwa. Kwa hiyo kuna watu wana maumivu leo kwa sababu marafiki wametuumiza, marafiki wametunenea, wametoa siri, wametuchafua. Kwa sababu neno linalotoka kwa mtu wa karibu, hata kama ni la uongo, linapaa na linaaminiwa sana. Mungu wetu aturehemu sana.